Amesema serikali imesitisha ujenzi wa kituo cha karantini ya Ebola katika kambi ya kijeshi ya Laikipia licha ya ripoti kuwa wafanyakazi saba wa misaada kutoka Marekani wako katika kituo hicho. Amesisitiza kuwa serikali imeimarisha hatua za kuzuia mlipuko wa Ebola nchini, kama vile Susan Locho anavyotuarifu.
Baada ya ripoti kudai kuwa wafanyikazi saba wa misaada kutoka Marekani waliohusika na kudhibiti Ebola nchini DRC wako nchini Kenya, serikali imesisitiza kuwa kituo kinachodaiwa kujengwa Laikipia hakipo. Duale amesema ujenzi huo ulisitishwa kufuatia amri ya mahakama.
And I committed and my lawyers committed, we have stopped the construction of the Laikipia quarantine station. That is the position of the government of Kenya.
Wakazi wa Laikipia walipinga ujenzi wa kituo hicho wakihofia usalama wao. Hata hivyo, Duale amesema vituo 21 vya karantini vinaendelea kufanya kazi nchini na maafisa 21 wa serikali ya Kenya waliwahi kuwekwa karantini baada ya kuwa katika hatari ya maambukizi.
The way you are more busy about the Americans, you could also be busy about asking the Kenya that have quarantined. So I will not. You can go to Western Kenya, you can go to Garissa, PGH, but we will not say it.
Duale alizungumza katika uwanja wa ndege wa JKIA alipokuwa akipokea msaada wa vifaa vya matibabu kutoka India. Balozi wa India amesisitiza kuwa taifa hilo limejitolea kusaidia Kenya kuzuia kusambaa kwa janga hili.
So today we are very happy to provide on behalf of the government of India to the government of Kenya Ebola preventive equipments and items which will supplement the efforts of the government of Kenya to prevent and contain the spread of Ebola virus disease.
Duale pia ametangaza kuwa licha ya visa vya Ebola kuzidi kuongezeka nchini Kongo, nchi jirani ya Uganda haijaripoti visa vipya kwa siku 42 sasa. Wakati DRC ikiendelea kukabiliana na Ebola kwa ushirikiano na WHO, tayari vifo zaidi ya 900 vimeripotiwa. Serikali ya Kenya imesema imeimarisha ufuatiliaji na maandalizi ya kuzuia ugonjwa huo kuingia nchini, ila swali linalosalia ni iwapo wananchi wanapata taarifa kamili ili kutafuta kinga au wanapata sababu za kuwatia uoga. Susan Locho, TV47, Nairobi.